Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Hivyo ngapi neno mnalipokea unasema prophet leo unaongea na mimi.
Amen.
Yaani kwamba this word is for me.
Amina. Amen.
Usiponielewa leo, kesho na kesho kutwa tusioneane wivu. Ukiona watoto wangu nawapeleka Ujerumani kwenda kula Krismasi, usianze kusema unajua mtumishi, unajua kuna watu wengi.
Amina.
I wonder why.
Mm.
Hallelujah. Glory to God.
Amina.
Kuna watu wengi wakiona tumeinuka wanaanza kuhisi kama vile kuna mbinu, ila gharama unazozilipa wanazijua, ila wao hata kuzionja kwa kidole. Haleluya.
Amina.
Sasa wewe unataka Mungu anitendee nini? Jumapili iliyopita, Jumamosi, niliomba masaa 12 non stop, 12 hours mpaka usiku wa manane. Na hata nilikuwa sihubiri, ila nimeombea ibada, nimeombea Mungu aonekane 12 hours. 12 hours. Leo hapo unapoona sijalala kitandani, ni mkesha mpaka asubuhi. Sasa wewe nikikwambia oh, tenga basi hata dakika 40, huwezi. Then kesho ukiona Mungu ananitendea hivi. Haleluya.
Amina.
Nilishakasema mimi ningekuwa naweza kupewa changamoto zenu nyie, hata nyie mngejishangaa. Kuna vitu unaona ni vitu vizito. Amna, sio vizito. Ni grafu yako ya maombi ndio yani kule kwenye Mithali 24:10 anasema ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache.
Amen. Amen.
Sio kwamba unapitia tatizo kubwa. It is your ability. It is your ability.
Ability. Amina.
Kwa hiyo unaweza kusema, jamani mimi na changamoto, mimi na mapito. Ila unajua mapito tukimpa mtu mwingine yanakuwa sio mapito tena.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes. Kuna watu mimi Mungu alikupa changamoto yangu moja, wewe unaacha wokovu. Moja tu, moja. Ila kwa sababu tunakuja madhabahuni tumevaa suti, you can never think kwamba na mtumishi naye huwa kuna jambo anapitia. Ndio maana hakuna siku naamka hata umuombee mchungaji wako. No. Every day you want, nataka baba aniombee. Tunahudumia watu ambao hawana upendo. Haleluya.
Amina.
Watu wengi tunahudumia wana nini?
Pendo.
Kwa unakuta mimi ninafurahia washirika wangu wakifanikiwa, ila wao siku nikifanikiwa hawatafurahia. They don't have love. Mungu ndiye anajua watu wangapi wamefanikiwa because of me. God only knows. Na nimefurahi kwamba wao wamefanikiwa. Ila subiri sasa. Hao hao, haleluya.
Amina.
Hao hao ambao mimi nimewafanikisha kwa furaha.
Ha.
The day wakiniona na mimi sasa. Ya Mungu wangu we. Kanisa, Mungu atusaidie.
Amina.
Kanisa humu, church. Mungu atusaidie. Tunaonekana kama tunapendana. Utasikia watu wanampiga vita mtumishi fulani, utasikia mtumishi huyu anampiga mtumishi huyu vita. Siku moja kuna watu nimewafundisha baadhi ya mambo, nikamwambia fuatilia siku hata moja uone lini utasikia mtumishi aliyefanikiwa anampiga vita mtumishi aliyefanikiwa. Wengi wanaopiga vita ni wale makapuku. Ndio utasikia wanampiga vita Mwalimu Mwakasege. Shida sio kwamba wanashindania eti kwamba ana mafundisho ya ajabu. Shida na mafanikio amewazidi. Hapo tu.
Amen.
Hapo tu. Kwa nini hatupendani? Haleluya.
Amina.
Utafikiri kwamba ukifanikiwa watu watafurahia. The more unafanikiwa, the more maadui wako wanaongezeka.
Amen.
Nakwambia ukweli.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nakwambia nini?
Ukweli.
Ile unapeperusha kidole kwa dada, si unajua unaposti mpaka Instagram na Facebook. Ndio maadui wako pia wanafanya nini?
Wanaongezeka. Amen.
Unaweka kidole hivi, jamani, tayari
Amen.
walisema utafanikiwa. Sasa waambie. Haya sasa. Ndugu zako wanazidi kuchukia.
Amen.
Hivi unajua kuna watu wangapi wanafurahi ukiwa hivyo, una hela, unatembea kwa mguu, umechoka.
Yes. Mm.
Kuna watu wanafurahi wengi tu. Wanakupigia simu, unaendeleaje huko? Huko hali ni ngumu, wanazidi kufurahi. Aendelee kukoma.
Amen.
Yaani watu wanaona familia yenu tu ndo waga kuna mabinti wanaolewa. Sema kwani hivi ina maana mimi sina mabinti? Mimi ambaye nina mabinti 8 wote wako nyumbani. Huyu mama tumemchangia michango mingapi? Sasa ngoja zawadi nitakuwa mpelekea yule binti yake wa mwisho naipitisha kwa mganga. Wewe unashangilia. Yaani mama Ngudulu ameniletea nani wa Kisii? Wa Kisii. Wa Kisii. Haleluya. Unapozidi kufanikiwa watu hawafurahii.
Amen.
Watu hawafanyi nini?
Wafurahi.
Ndio maana unapozidi kufanikiwa unahitaji ulinzi.
Amina.
Unahitaji nini?
Ulinzi.
Mungu alinde.
Amina.
Ndio maana kuna wengi wanafanikiwaga hawaelewi ilikuwaje wakashuka chini.
Amen.
Kuna familia watu wamewahi kuwa na hela ila hawakuelewa walishukaje chini. Kumbe kile kipindi wewe una enjoy, unapita barabarani na ndinga yako na mke wako, watu wanaumia.
Amina.
Wanakutafutia kona hii.
Moja.
Kwani hawezi akatembea kwa mguu kama sisi? Kwani hawezi akapanda bajaji kama sisi?
Yes.
Wanasubiri ushuke.
Amina.
Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Ila Warumi 8:31 anasema Bwana akiwa upande wetu. Haleluya.
Amen.
Acha wajipange, ila Bwana akishakuwa upande wetu tutafanikiwa mbele yao.
Amen.
Wataumia wasiumie, ila sisi tunajua kufanya nini? Jina Bwana libarikiwe.
Tutafanikiwa. Amen.
Sasa Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 10, kuna mtu mmoja anaitwa Yabesi. Kama uifahamu historia ya Yabesi, Yabesi, maana ya jina la Yabesi ni mtu anayesababisha matatizo.
Amina.
Troublemaker. Mamake wakati anamzaa alipata shida, akaamua akaona muite msababisha matatizo na msababisha huzuni, ndio maana ya Yabesi.
Amina.
Ila kuna siku Yabesi, Biblia inasema aliamua kumlingana Mungu wa Israeli. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:10. Akasema kama ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu. Hilo neno hozi maana yake ni mipaka. Maana yake Mungu ondoa hizi limitations. Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna watu sijawasikia.
Amen.
Mwisho Biblia inasema Mungu alimjalia hayo aliyoyaomba. Nini alichokuwa anafanya Yabesi? Yabesi hakutaka aishi kwenye limitation ya familia yao.
Amina.
Kwamba familia yetu waga hakuna anayejenga na wewe haujengi.
Amen. Yes.
Familia yenu hakunaga ndoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe haupati nini?
Ndoa.
Ndoa.
Amina.
Kwamba familia yenu hakunaga anayeajiriwa. Jamani, hapa ninavyoongea wewe ifuatilie familia yako utagundua kuna mahali kuna roho ina control.
Amina.
Kama familia yenu haina ndoa, wewe ukawa kwanza kupata ndoa, aise omba. Fanya nini?
Amina. Omba.
Kwa sababu utajielewa, usipokuwa makini utashangaa umerudi kufanana na ndugu zako.
Yes. Amina.
Kuna familia zile wanatawaliwa na magonjwa.
Yes.
Kama wewe ambaye ni mlango usipodhamiria kwamba mimi haya magonjwa nakataa, na kuhakikishia hata kama utakuwa mzima kwa wiki mbili, kwa miezi mitatu, utashangaa ule ugonjwa unarudi tena.
Amen. Amen.
Kwa sababu hiyo ndio roho ambayo inawatawala nyie. Yeah, every family ina spirit yake. Ndio maana kuna madhabahu lazima uivunje. Haleluya.
Amina.
Kila familia ina nini?
Ina spirit yake.
Ina roho yake inayoitesa, inayoikandamiza.
Amen. Amina.
Sasa ukiwa dhaifu, ukilialia basi, ukiwa na madeko basi imeenda. Kuna familia watu hawaishi miaka mingi. Haleluya.
Amina.
Hawaishi miaka mingi. Mtu anakufa. Waliojaribu kutoboa toboa labda ni wawili au watatu. Wengine wote wakifika na
Amina.
nenda kwenye zile familia ambazo unakuta mtu kwao yeye ndo ameokoka peke yake. Yeye peke yake. Alafu akafungua huduma. Utaona asipoelewa hili neno akauleta wokovu kwenye nyumba yake, waga zile huduma hazidumu, hazifiki mbali. Hazifiki mbali. Glory to God.
Amina.
Fuatilia wale watu ambao kwenye familia yao amefanikiwa yeye tu. Yaani mpaka ukiambia huyu ndugu yake ni huyu unashindwa kuamini. Asipokuwa makini huwa wanarudi chini. Yaani ile roho Iliyo wateka baba zako inataka na wewe ikuteke.
Amina.
Kwa kama baba zako hawakujenga, hata kama uliwahi kujenga, unashangaa umeuza zile nyumba.
Yes.
Hiyo ni madhabahu.
Amen.
Hiyo ni madhabahu.
Amen.
Kama mama yako aliachika, haleluya, au alikuwa mke wa pili.
Amina.
Jamani, mimi nahudumia watu. Ndio kuna sometimes when you talk like this, mtu anafikiri kwamba tumeshahudumia watu wengi.
Yes.
Unakuta hii iko kwenye familia yao, lazima aolewe akiwa mke wa pili. Kwa unakuta mama yake naye wakati anaenda kuolewa alikuwa mke wa pili. Haleluya.
Amina.
So eventually yule binti anapata mtu anamwambia nataka kukuoa. Baadaye anakuja kugundua kumbe ana mke na walifunga kabisa ndoa ya kanisani. Wewe unaweza kumlaumu yule mwanaume, but hiyo spirit iko. Kwa nini kwenda kumwoa mwingine? Kwa nini wewe? Biki ilianza kufuatilia wewe mwenye funguo. Sio kuna mtu ananielewa. Yaani ulimwengu wa roho kama haujui unaweza usielewe kabisa.
Amina.
Yaani ulimwengu wa roho unaweza ukakuchukua wewe ukakwambia kafanye biashara na fulani ili upate hasara. Ila ukifuatilia unagundua na mama yako waga anafanyika makosa hayo hayo. Hapo sasa inakuwa sio tukio tena. Hiyo ni spirit. Hiyo ni nini?
Spirit.
Spirit. Kuna watu wanatoka familia ambazo kila anayeshikaga hela, watu wanashika hela ila hafanyi chochote. Na uwezekano ulipokuwa mdogo ulikuwa una yaani wajomba zangu, mimi sio wana akili gani. Leo sasa na wewe una hela, hamna unachofanya.
Amina.
Kuna watu wanatoka familia ambazo wanakutanaga na opportunity. Unajua maana opportunity? Kila nafasi ya kufanikiwa huwa wanaipata ila hawaitumii. Au wanakutana na watu wa muhimu afu wanakosana nao. Jina Bwana libarikiwe.
Amina.
Vipi wale watu ambao wanaingiaga kwenye mahusiano na watu sahihi alafu wanavurugana, wanaachana, alafu baadaye anasikia yule mtu ameoa. Hizo kesi tunazisikia, haleluya.
Amina.
Kabisa. Dada mmoja alimwacha mtu, akasema huyu kwanza hata hana hela. Alikuja kumwacha yule jamaa akaoa mwanamke mwingine. Leo hii yule dada anatamani angeolewa na yule, sababu sasa hivi yule ndo ana hela. Haleluya.
Amina.
Ndio wanatembelea magari. Lakini unakuta ile ni spirit ya umaskini, haijaanza na wewe.
Amen.
Nani ndio anasema aombe maombi ya Yabesi? Haleluya.
Amen.
Hivi vitu ni vya rohoni. Utalalamika, mimi kwa nini watu wako wananisahau? Kwa nini? Haijaanza na wewe.
Amen.
Yaani nikwambie hivi, ningekuwa naweza nikakuhamisha wewe hapa, nikakuhamishia familia ya Bakhresa, ungejishangaa. Ungefanya nini?
Nimejishangaa.
Ungejishangaa. Ndio maana kwa wale ambao unaona kabisa kwamba wewe ndio unaanza hiyo, yaani wewe kama ndio unaanza kutengeneza njia, unatoka familia ambayo hakuna njia, everything is rough. Be serious.
Serious.
Be
Serious.
kama ni kuomba omba, kama ni kufunga funga,
Amen.
usijihurumie, kwa sababu vita ulionayo ni kubwa na Mungu anataka akutumie kwa ajili ya utukufu wake, na shetani pia amekulenga wewe.
Amina.
Yabes akamwambia Bwana, naomba unibariki, nataka nivuke hichi kiwango cha familia yetu,
Amina. Amen.
nataka nivuke hii level, nataka nivunje hii madhabahu ambayo imenishikilia.
Amina.
Simama kwa miguu yako. Haleluya.